Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Biashara ina baraka kubwa sana ikiwa kwamba utaipitia katika njia zake ambazo zilikuwa nzuri na njia zake zilikuwa ziko vizuri. Na yoyote ambaye utakayemuona wewe ni tajiri basi ni mfanya biashara. Yoyote yule, chukua kaida, yoyote yule ambaye utakayemuona kwamba ni tajiri basi ni mfanya biashara. Si umefahamu? Sio kwamba labda aliajiriwa mshahara wake ndio akawa tajiri. La, bali aliajiriwa kama aliajiriwa, ule mshahara alipopata kaufanyia biashara. Si umefahamu? Mshahara kaufanyia nini? Biashara kauzalisha. Baada ya kuuzalisha sasa ndio biashara ikakua. Baada ya kukua matokeo yake maana yake ikawa mtaji mkubwa. Na ilivyo hasa ilivyo watu wengi kwamba hii concept hapo nayo ilivyo ile kuajiriwa inakuwa ni kwa muda. Yaani wewe unatafuta msingi. Si umefahamu? Mimi bana nataka niwe na mali, sina msingi. Unaenda kuajiriwa. Unaajiriwa, maana mtu kakuajiri, ima serikali imekuajiri au mtu private amekuajiri. Sasa yule private amekuajiri yeye maana yake ana nini zake, ana taasisi zake, ana kampuni zake, ana kila kitu chake. Amekuajiri wewe. Maana yake wewe unakwenda pale ili kutafuta msingi na wewe uje kwa mfano wa yule. Umeelewa? Hamjaelewa bado. Maana yake kwamba Muislamu atakana akili yake itume zaidi kwamba yeye ameajiriwa, kinachotakana kwamba na yeye sasa azalikane awe mfano wa yule ameajiri. Tayari ushapata pesa, unazalisha zile pesa. Unafanya biashara hii, unafanya biashara ile, unafanya biashara ile, unafunguka. Ukifunguka na wewe umefungua kampuni. Baada ya kufungua kampuni unawaajiri wengine. Ukiwaajiri wengine unamwambia bana, mimi mpaka sasa hivi kutokana na majukumu yamekuwa mengi, naomba nafasi yangu kwa mtu mwingine. Alhamdulillah umenisaidia pakubwa kwa kuniajiri, kwa sababu nilikuwa sina chochote, lakini sasa alhamdulillah. Sasa mtu ambaye alikuwa na imani alhamdulillah ataona kwamba ufanya, lakini mtu ambaye alikuwa na imani sema huyu kaniibia. Sijui umefahamu? Sasa ukiona kwamba ukimwambia atakwenda na dhana hizo, kuna haja ya kumwambia. Mwambie bana, mimi mpaka sasa hivi kazi basi. Sijui umefahamu? Yaani mimi na pirika zangu naona pirika zimekuwa nyingi, zimenikamata kama hivyo, hiyo nafasi yangu naomba mwisho wa mwezi utakaokuja, usimwambie hafla hafla, mwisho wa mwezi utakaokuja au baada ya mwezi huu unaokuja, naomba mimi mtafute mtu akave nafasi yangu ili mimi nitakuwa niko kiprivate zaidi. Sijui umefahamu? Basi alhamdulillah. Sasa na wewe unakuwa ni bosi sasa, umwajiri wengine na wale walioajiriwa na wao umwajiri, baada ya mwisho wa siku na wao wanafanya nini? Wanajiajiri. Lakini sasa haya yanahitaji upate mtu akuzindue. Yanahitaji kwamba upate mtu afanye nini? Akuzindue. Kumbe wewe unatakana kwamba kule kuajiriwa kwako utengeneze strategies. Wengine akiambiwa strategies hapana, utengeneze mikakati na wewe kwamba ufikie pahala uje kuajiri wengine. Kwa hali hiyo ikienda hivyo, yani kile kinachoitwa kitu maskini kinakuwa ni chenye nini? Chenye kutoweka. Lakini sasa hayo mawazo ndio yanahitajika kwamba upate mtu ambaye akuzindue katika mawazo hayo. Sasa biashara ina faida kubwa sana, na kila ambaye unamuona anafanya biashara basi huyu ni mtu ambaye kwamba mtarajie baada ya muda mchache ikiwa kwamba akili yake imetulizana na mahesabu yake yanakwenda vizuri, tarajie kwamba kheri katika upande wa mali itakuwa ni nyingi kwake yeye, ikiwa kwamba biashara inaendesha vizuri. Kila mfanya biashara na kila uliomwona wewe ametajirika, basi ni kwa kufanya biashara, kwa sababu biashara ndio inazalisha nini? Inazalisha mali. Na inawezekana mtu akaanza na mtaji mdogo, akaanza na 10,000, akaanza na 20,000, kuna mtu ameanza na 5,000. 5,000 ndio ambayo anaanza biashara. Sasa hivi ni tajiri mkubwa, haina haja kumtaja. Tajiri mkubwa, lakini 5,000 wala aloanza nazo kufanya biashara. Sasa wewe 5,000 jiulize ushazikamata ngapi? Sijui umefahamu? Lakini ushakamata zaidi ya hizo. Lakini hii concept ya kwamba ufanye biashara hizi na zile pia haipo. Umeelewa? Na biashara watu wengine wanasema wao unasafiri kwenda nchi. Mtu hawezi akafikia kusafiri tu. Yaani kuna watu fikra zao amepewa pesa basi yeye moja kwa moja anasafiri yani. Anakwenda nje. Sijui umefahamu? Wameuza nyumba yao, wamenini, sema mimi lazima niende zangu China. Mimi lazima sijui niende zangu wapi. Wewe hebu atafute watu kwanza, waambie na pesa yangu milioni 5, na pesa yangu milioni 10.
Kisha je, hii milioni 10 nitaweza kuzalisha nini au nitaweza kufanya nini nikaizalisha? Biashara zipo, unaweza kuzalisha hapa hapa na ukaingiza faida, kisha baadaye mtaji wako ushakuwa mkubwa. Sasa unasema kwa mtaji huu kweli naweza kwenda kuchukua bidhaa nje nikaleta, au wacha nizalishe hichi, nizalishe kile, nizalishe kile, mwisho wa siku unakuwa vizuri.